Kwanza kwa sababu nimekutana na watu muhimu sana katika afya za Watanzania. Mimi nina historia nzuri na madaktari kwa sababu nimeshahudhuria na kushughulikiwa na madaktari. Nakumbuka siku moja nikiwa naibu waziri, nafikiri nilienda kutolewa jino Muhimbili. Niliamka baada ya siku 2 nikiwa ICU. Enzi za kina Profesa Maberia. Kwa hiyo ninafahamu wasingekuwa madaktari nisingepona. Lakini nakumbuka pia niliwahi kuwa ICU Dodoma. Nilipoamka nikakuta nahudumiwa na Dr. Zainabu. Kwa hiyo Dr. Zainabu ananijua kila kitu, ingawaje mimi simjui kila kitu. Madaktari oye! Na maeneo mengi. Kwa hiyo historia ya madaktari ni kubwa sana kwa Watanzania. Kazi yenu ni kubwa sana. Mnajitolea sana sana. Kwa hiyo nilipopata nafasi hii ya kukaribishwa kuja kushiriki nanyi katika siku hii ambayo ni muhimu sana. Miaka ya nyuma nilimtuma makamu wangu, lakini nimeona hii nisiipoteze, ndio maana nimekuja hapa ndugu zangu, nawashukuru sana. Lakini napenda pia nitumie fursa hii hapa mwanzo kabisa kuwapongeza madaktari wote nchini kwa kuadhimisha miaka 55 ya chama chetu. Miaka 55 sio kipindi kifupi, ni kipindi kirefu sana, hivyo hongereni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu madaktari na wataalamu wa sekta ya afya, niliona kabla ya kuzungumza hotuba yangu angalau nisikilize changamoto ambazo zimezungumzwa hapa.